Wa nguvu za Mungu unatokana na mtu kiwango chake cha maarifa. Kama ukiwa na kiwango kidogo cha maarifa, hata uwezo wako wa kuwa na nguvu za Mungu ni mchache. Lakini kama ukiwa na imani na uweza kwamba Mungu anaweza baadhi ya mambo kuyafanya juu ya maisha yako, nguvu za Mungu unakuwa umeziruhusu ziweze kukutumikisha na ziweze kukuhudumia. Kwa mfano, ninapozungumza kukutumikisha, kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Ukiamini tu kwamba kuna nguvu ambayo ipo ndani, kwamba kuna nguvu ipo ambayo Mungu anayo. Lakini kama hauna imani, hauna kwamba imani kwamba Mungu yupo na nguvu ipo, huwezi ukazishuhudia nguvu za Mungu. Na ndio maana watu wengi hutangatanga hasa katika makanisa, wakitafuta uponyaji, wakienda huku na huku na kule, lakini hakuna uponyaji unaotokea juu ya maisha yao. Na kuomba wewe unayenisikiliza, badilika, badilisha mtazamo wako. Mungu anazungumza mahala popote pale. Mungu anasema na mtu yoyote pale, kutokana na wewe umejiweka vipi. Kuanzia sasa badilisha mtazamo wako, Mungu akuhudumie. Asante na Mungu akubariki.